Chairman wa Kiaga na Vice Chair Muthoga na wazee wa Kikuyu Council of Elders, adhuri wote na atumia thayo, adhuri thai, asanteni. Ni furaha tele, lakini kabla sijaendelea, kuna wazee wamekuja wamechelewa, wameweka juhudi sana. Kuna yule mzee walipanga hafla hii na Kariuki Nginyo, wakuje tupigwe picha kwanza. Ambassador Ngovi na Nginyo alikuwa hata hajasalimia nyinyi, patiwe microphone Ambassador Ngovi aseme jambo. Angekuwa pia Professor Muluvi, he could be on the way. That is how they met together and wakapanga mambo haya. So we want to thank you. Maybe Ngovi aseme jambo. You want to add something now in the light of what you have seen? I'll give you 1 minute. Maybe anze Ngovi kwanza. Balozi. Ati, what's happening? Hawatumii hiyo? Leta gari karibu basi. Iko sawa hapo? Ama niwapatie hii tu. Shida niko na homa kiasi so. Okay. I'll give them this. We will sanitize.
Hamjambo, Murieka, Muyaseo, Muyaseo wengi, Nyeneta Wangovi wa Kitau, Kuma Kitui. I would like to say one or two things before I hand over to His Excellency. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka called me sometime last month, and he requested me if I can accompany him to a meeting. In our culture, kama umeambiwa na ndugu yako mkubwa, ulizangi maswali ya ni tunaenda kwa nani, tunaenda kwa nini. Nikamwambia ni sawa, twende. Tukaenda tukakutana na Jimmy na tukakutana na chairman Wachira Kago, Vice Chairman Engineer Muthoga, na kutoka hapo ndio tukapanga hii mambo. Sasa siko mambo matatu imesemekana hapa, nikipenda kurudia. Ya kwanza is cultural identity. That has come out very clearly. So when you are talking about GEMA, we are talking about cultural identity. And I think it's very important, vile mtu mwingine alisema, kama unaenda nje na ujulikani wewe ni nani na useme wewe ni nani, utakuwa na shida na kupasua. Ya pili, which was said all of you well.
He has the capacity and the capability, and we have a lot of faith and confidence in him, not only as a community, but as Kenyans, because we are all Kenyans. We are here as Kenyans, and he has done very well. This country needs somebody who is seasoned, somebody who has managed power, somebody who has the capacity, somebody who has the capability to empower Kenyans economically, not just us, but everybody else in this country. Ya tatu, which has been said here, is political awareness. Na nafikiri tuongea mambo ya vijana wadogo wadogo. The most important thing is that everybody, when that time comes, everybody should go and register as a voter if you are not registered as a voter, and you should go and vote. That is the only way we'll be sure we are where we want to be. Otherwise, thank you very much. And I just want to reiterate, we have a lot of faith and confidence in His Excellency Kalonzo Musyoka. We all support him. Thank you very much, and God bless you.
Your Excellency, Chairman, Kikuyu Council, Vice Chair, mũrĩega thai. Wa mbere niĩ ndikwaria mũno, no nyende gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ mũthuri ũyũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka, kama vile mmesikia Sepesha akisema, saa ile tulikuwa kwa Azimio na akuchagua running mate. Mimi nilikuwa acting chairman Kikuyu Council Kiambu, ndio nilienda kumuona, tukakaa naye chini na nikamuomba sana asiende, na sikusema ni mimi cause hiyo yote, akakaa na sisi, lakini we stayed as Azimio as a team. Where I come from, my late father was to bring communities together. He did the Kikuyu Luo Alliance, and he also did the Kamba Alliance. And so for me, I'm so happy to
Umesikia Mheshimiwa kaa bibi, imagine sitaongea siasa. Ile nitasema kodi iko juu zaidi. Na hiyo sio siasa. Nitasema sitaongea siasa. Tumekuja kufanya urafiki. Na najua hiyo ilisemekana kwa maombi yenyewe. Ile mzee alifungua maombi because I could hear all of Kikuyu aliongea juu ya hii. Hata Makarovia kodi. Watu wa Murang'a wakakataa mambo ya hiyo KRA. Walikataa. Kuna mtu ameniambia nikiitisha maandamano mimi hakuna mtu atabaki anywhere kwao. Because maisha yamekuwa magumu zaidi. Lakini tumekuja tu kufanya urafiki.
Wamai, umefanya vizuri. Yaani kumbukeni 2007 nchi ikachomeka na tukafanya urafiki na wazee wengine, pengine wako hapa. Mwalimu amekuona. Yeah, thank you. Alikuwa headmaster I think Lenana School one time. Wamekuja watu. Tukafanya urafiki. Wazee hawa wa jamii ya Ukambani wakaniambia hatuwezi kuruhusu ndugu na dada zetu wa Kikuyu wamalizwe Rift Valley ama everywhere. Mumesahau, sija kuja chairman kuongea siasa. Ni kukumbuka tu. Tukumbuke tumetoka wapi. Tukumbuke na tuseme kamwe it will never happen again. Kuna mjamaa ametoa taarifa akasema hakuna community moja itaruhusiwa kuendelea mbele na wengine ukaa nyuma. Na tusiongee siasa. Aliongea siasa mbaya huyo. Alisema hivi that no one community will be allowed kusonga mbele na wengine kubaki nyuma. Alikuwa anaongea juu ya nani? Kina nani hii community? Because hakuna asiyejua Kenya hii ndugu zetu akikuwa wamefanya kazi kwa bidii miaka yote. And they are everywhere in the country. We are here to affirm Chairman Wakiaga kwamba urithi aliyotupatia Kibaki, na mimi nikiwepo hapo, kumbukeni nilikuwa hapo, nilikuwa karibu sana pale. One time Mzee Kibaki na mimi tulikaa, wacha niwaambie siri. Sikujua Kibaki yako na ndugu mmoja mkubwa. Alinielezea that day in his office kwa Ikulu. And he told me, and Kibaki never liked to talk politics tribal. He never did. Unakumbuka hiyo. But that day Kibaki alitoa his face of president, anaona makamu wake, akaniambia, let me tell you, Bwana Kalonzo, ndugu yangu ameniambia ukitaka nchi ipone na kuwe na amani ya kweli, kuwe na dhayo ya kweli, wewe Kibaki fanya kazi na Wakamba. That's what he told me. That was long after we had formed the PNU Alliance. In fact, siku hiyo nilikuwa nimeenda kumshauri akubali kuweka Uhuru Deputy Prime Minister. Kumbukeni kulikuwa mazungumzo aliongozwa na Kofi Annan, ndugu Raila na timu yako alikuwa na timu yao, na Kibaki alikuwa na timu yake. Na ikasemekana kwamba lazima kuwe na two deputy premiers. Deputy Prime Minister kwa upande wa Raila akamteua Musalia. How times change. Imagine Musalia aliteuliwa na Raila kuwa deputy wa Kibaki. Lakini Kibaki alikuwa ameshikilia vile, kwa sababu alikuja na kishindo kikubwa kusema tuweke everything neutral and have real power sharing. Basi nikamuuliza kwa upande wa PNU Alliance, kubali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta achukue mamlaka. Kibaki was not a tribalist. Akaniambia, Vice President, mimi ni Mkikuyu, Uhuru ni Kikuyu, how are these things going to happen? Nikamwambia it's not about you, it's about national interest. Na Kibaki akakubali. These are things you may not know. Sasa hivi nikija njiani nimpigia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, you spoke from your heart. I know this lady speaks the truth. I remember, I don't know what you are doing at All Saints Cathedral just before the elections 2020, 2022 beginning. Rachel came and told me the ground ni mbaya in Central. She doesn't lie. Endelea na hiyo that roho. So tumekuja kufanya urafiki, hatukuja kwa siasa. Wazee asanteni sana, mzee asante sana. But let me tell you, hata kama hatutaongea siasa, what the country has been waiting for imefanyika leo. Na hii sasa ni irreversible. Irreversible. Mnikubali niulize ndugu yangu my learned junior friend Ndegwa, wakili, hebu kuja hapa. Kinaruhusu. This young man, the people's advocate. And at Manzo, if he had not gone, I would have called him. But on his behalf, I will call Robert Mbui and Senator Wambua Kujeni. Kujeni hapa. Because I'm going to give you an assignment which is time bound. Hii haitangojea. Huyu mmoja ako kwa National Assembly na ako kwa Senate. It may not be a matter to go to either the floor of the houses, but this is a matter. Please get the instruments of registration of GEMA. Is it under, it's of course Registrar of Societies. Look at those instruments and get these guys who will do that on our behalf. And immediately, because we have given, I think the resolution is here. The next step will be a declaration of GEMA. Gikuyu, it will be Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. If you want to call it association, it's up to you. But this is what is going to unify. This is now going to be the anchor. Yani, unajua meli iko na nini? Nanga. Hii ndio nanga ya Kenya hii kutoka leo. Hakutakuwa tofauti ya Mkikuyu na Mkamba tena kutoka nao kwenda mbele mpaka Yesu arudi. This is what I've heard. Tumekuja tu kufanya urafiki, hatukuja kuongea siasa. Thank you. Ketini. So let this happen. And I got this thought wakati wa Kiririmbi. Kiririmbi walikuja tukaongea pale, and I said, they were saying, they brought the idea of GEMA. Nikasema we can't, we have to do it systematically. Step by step. Step ya kwanza ndio hii. Na chairman wa Kiaga amesema the next step, Mzee Kilonzo, is now the Meru Council, Embu Council. Wapitishe. And then we do a declaration. The venue will be announced later. It can even be in Tseikuru, chini ya mlima. You'll be amazed. You'll be amazed. Kutoka Mount Kenya kuja Tseikuru, watu wote wakiteremka Kenya saa hiyo, saa hii itaonyesha another image, a commitment that watu wameoana ya kutosha, hawataoana tena kwa sababu ya ukabila, hawataleta ukabila, ufisadi, ufisadi utakuwa umekwisha that day. Ambavyo mnajua Kibaki hakuwa mfisadi. Na bado nakukumbusheni kwamba tulienda one time na Baza na Muthaura, tukaitana na mwingine pia anaitwa Kiome, akaniambia twende tumuone Mzee Kibaki because African Development Bank walikuwa wametupatia pesa ya kuunda Thika Nairobi highway, super highway. So we felt, oh, we were very proud. Tukaenda kumuuliza Mzee Kibaki, kubali, this is a legacy project, kama ya Uhuru na Expressway. Hii ni legacy project, tukubali tuite Mwai Kibaki Super Highway. Mzee Kibaki aliniangalia, we were sitting down. Akaniuliza, Vice President, na huko hii barabara inaenda hakuna jina, ndio sasa mumeita Kibaki. Discussion ilikwisha. Na hamusikii mambo mengi ikiitwa Kibaki. No, Kibaki alifanya, angetaka hata sura yake ionekane kwa shilingi 1,000 or anything. He gave us the constitution. I am so fortunate, mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka. One of these days nitageuza jina langu leo David Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wengi say, wewe David. Somebody has to be there to do something. So tukaachilia mambo hayo hapo, and Kibaki relied on us. He gave us Constitution 2010. Walioipinga kisha baadaye ndio iliwazuia wasifutwe kazi na ndipo wakapata kuendelea kimamlaka. Sasa katiba 2010 lazima tuilinde kwa njia zote. Wana Washikadau hawa media, the more you say things, the more you should continue to say so. Kutoka sasa tutakuwa tukiimba Gema, Ngema, Kamba, Kikuyu, Embu, Meru, because we must repeat it and hand it over to the younger generation. The younger generation ambao Rachel was talking about. Lazima vijana wetu wajue what it is. Sasa tukiinua mikono sisi zote tuseme jameni, ndugu Raila anaenda Addis Ababa. Watu walikuwa wakidhani sasa Raila akienda Addis Ababa hakuna opposition. Sasa tumejitolea pamoja na wenzangu wa Azimio, na ni timu kubwa, timu kubwa sana. Tuanze na Jubilee ya Uhuru Kenyatta, kuna my sister Martha Karua, na leo mimi nikubali niseme, mkiita mkutano mwingine Limuru 3, msiwache mimi. Hamtaniwacha. Si ni kweli? Limuru 3, Limuru 4, hamtaniwacha. Tutakuwa pamoja, na sio mimi pekee, hii jamii. Because lazima sasa tuanze kubuni strategy ya kuongea sauti moja. So the first strategy is to look at the documents. The next strategy ni kusema united we stand as Jubilee. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, DAP Kenya. Mheshimiwa hata KANU ya Gideon Moi is very solidly in Azimio. Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndiye actually chairman wa timu yetu hii, lakini leo niliona ngoja nikuje peke yangu, nichukue baraka zangu naenda nikaelezee, nitaenda kuelezea tukio ambalo ni la kiajabu, na najua wakati umeenda mno, so we shall be there, we shall be there. And yeah, kodi, this thing called housing tax, I said ni ufisadi wa hali ya juu sana. And the moment we shall take over as Azimio, the first executive order, remove housing tax. Remove, because nobody wants it. Walimu wako na mortgages, wengine wako na mambo yao. Umesikia sasa, you want to punish a Kikuyu community, you want to profile its youth leaders. And I said the other day kanisani, there's nothing now. Mungiki is not it's not Mungiki. Njenga was there, Wakili alikuwa pale. Hakuna Mungiki. Stop profiling young Kenyans na kuwaita Mungiki. Stop also harassing mama zetu wakienda kuomba Mungu yao. And that's why nilimwambia wakili aweke jina langu in the list of advocates ambao watatetewa kina mama wa Murang'a. I know that Kinuthia Mwangi and the team are going there. Is it kwa Mukuru? Mukurwe? Mukurwe wa Nyagathanga. Mtakuwa huko. You should be strong. Hakuna mtu anaweza kukataa mambo ya mila zetu. Na kusema mambo ambayo hayawezi kukubalika. Kuna wengine wamefurushwa pale Naivasha. Ndabibi, I am also on that because they are charged with some criminal offense. Nimwambia I want to be there and I will be going to court. Sio tu kukaa nje, nitaenda pale. Because at least nobody can take away what I went to school to do. I studied law and I'm an advocate of the High Court. Hakuna mtu mnaweza kuninyima mambo mengine, lakini msininyime imani yangu kwa Yesu Kristo, number one. Number two, my profession. Hamwezi. So mimi nilisema hatuongei siasa, tumekuja tu kufanya urafiki. Lakini katika hii ya kufanya urafiki huu umeshtua Kenya.